Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nikujie tena, na leo nataka nirekodi klipu mbili, hasa kwa wale ambao huwa mnasikia tunaongea sana maombi, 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 na mnapata shida ya kujua itakuwaje kwaje, nitaanzaje anzaje kuwa ni mtu mwenye maombi mengi. Na hapa nilipo nipo peke yangu, hapa nilipo sina mtu wa kunihamasisha, sijawahi kuomba saa moja, sijawahi kuomba masaa mawili. Sasa nitaanzia anzia wapi kuwa mtu mwenye maombi mengi? Na huenda wengine kwa namna moja au nyingine mmekuwa ni watu ambao mmehamasika na mmependa kutokana na kusikia mahubiri aidha ya kwangu au ya babangu Mbarikiwa, kusikia anaongea kuhusu maombi. Mmehamasika kwa namna moja au nyingine kuona nami natamani kama hawa watu kweli tawi lao lingekuwa liko jirani, lakini swala sio tu tawi kuwa jirani, wewe mwenyewe hapo ulipo, alimadamu haya maneno umeyasikia, haya maneno yanaweza yakabadili historia, yakabadili hadithi, yakabadili namna ambavyo mambo yanaenda sasa hivi hapo, na ikawa ni stori nyingine kabisa. Nitarekodi klipu mbili leo. Hii ya kwanza nitazungumzia namna rahisi ya kuwa na maombi ya masaa mengi au maombi ya masaa marefu. Kuna watu washauliza kwamba Ijumaa mnaingia kwenye mkesha saa 4 hadi saa 10. Saa 4 hadi saa 10 huwa mnaweka prayer point au mnaombaje ombaje au kila mtu anaomba cha kwake, kwa sababu ni maombi non stop. Ni maombi non stop saa 4, hata kama tutaimba sifa, lakini mara nyingi ni toka saa 6 pale mpaka saa 10 non stop. Ni maombi tu. Sasa unaomba nini hayo masaa yote? Labda hiyo ni clip ya kwanza ambayo ndio hii, lakini clip ya pili nitaeleza clip ya pili. Clip ya kwanza nitaeleza namna rahisi ya kuwa na maombi mengi. Clip ya pili nitaeleza ni muda gani hasa ufaao kuomba. Je, ni muda gani mzuri kuomba? Ni asubuhi, ni mchana, ni jioni au ni usiku? Najua kwa wale ambao wako kikosi kazi kwa siku nyingi majibu ya maswali wanayo, lakini kwa wale ambao ni wageni na hamna uzoefu wa kuomba, wacha nieleze hivi vitu moja baada ya kingine. Kwenye clip hii nitaeleza njia rahisi ya kuwa na maombi ya muda mrefu. Njia rahisi ya kuwa na maombi ya muda mrefu. Ukitaka uombe saa moja mawili, utakuwa unaomba nini labda ya masaa yote? Nikwambie kitu ambacho huenda ulikuwa ukijui kwa siku nyingi, ni kwamba maombi ni kusema shida yako kwa Mungu. Sasa kiujumla unaweza ukasema, bwana, mimi nikishasema Mungu labda nina dhambi hii, Mungu naomba unisafishe. Bwana, nikishasema mara moja mbona ni kama inatosha? No, haitoshi. Kwa sababu kule kurudia rudia neno lile lile kuna mshawishi Mungu ajibu kile ambacho nataka kuomba. Unaelewa? Maombi ni kuomba unachohitaji kwa Mungu, lakini kule kurudia rudia kuna mshawishi Mungu ajibu. Sembuse hata watu wa kawaida duniani tunapokuwa tunaomba kitu, unaweza ukaomba mara moja akakunyima, ila ukiomba mara nyingi yule mtu anakujibu. Na hata maana ya Biblia ilivyosema Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Wenye dhambi, Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Maana halisi ya Biblia ni Mungu anachelewa sana kusikia maombi ya wenye dhambi. Yaani hata kama ukiwa ni mlevi, mlevi kabisa, mlevi, mlevi, unaita Yesu, unaita Yesu, Mungu atachelewa kukusaidia, lakini sio hata kusikia. Atakusikia kwa sababu kwanza amekumba yeye, lakini pili wewe asili yako ni mbinguni. Lakini hapa naongea hasa kwa wale ambao, lakini kwa wewe ambaye umeokoka hata kama maisha yako hayana historia nzuri sana, kwa sababu nafahamu humu kwenye makanisa yetu kutokana na kukosa msingi wa mafundisho na maombi mengi, basi kunako kuna vimaisha ambavyo vitabia tabia vingi vinakuwa vinaendelea endelea. Naongea vitu ambavyo nina experience navyo. Kwa hiyo kama huko kwenye hayo makanisa yetu mengi ambayo hayana mfumo wa maombi na huko salama, mara nyingi ni kutokana na nidhamu.
Wewe mwenyewe una nidhamu ya maombi, lakini kama hauna nidhamu ya maombi wewe mwenyewe, mara nyingi lazima kuwe kuna vimaisha vichafu, kwa sababu kama hauna maombi mengi ni automatically lazima shetani atakutumia na utakuwa na vimaisha vichafu vingi. Huku juu utatuambia umeokoka, ni mzee wa kanisa, ni shemas, lakini ndani utakuwa na maisha vichafu. Hapa najua hata kama naongea na mtu na uko unasikiza hii clip na mtu unaweza kusema hapana bwana, mimi ni msafi, lakini roho yako inajua, roho yako inajua mimi sikutishii habari za jehanamu, lakini alimadamu una vimaisha vichafu, vile maisha vichafu ndio vinavyosababisha ugonjwa uingie, vile ndio vitakavyotengeneza aibu yako ya milele. Hivyo ni vyema ungenisikiliza tu kwa umakini yani ninayoongea na ungepata namna ya kutoka kwenye vimaisha. Katika Luka 18 mstari wa kwanza akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. 2, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Huyu mjane alikuwa anamjia daima huyu kadhi dhalimu. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Kwa hiyo hapa ni swala la kumwendeaendea Mungu daima, kumwendea daima, yani daima awe anasikia ile haja ambayo unamwambia Mungu, naomba nivuke sehemu fulani, Mungu naomba unisaidie kitu fulani, yani kumwendeaendea daima, kumwendea daima, kule kumwendea daima, kama ambavyo huyu mjane alikuwa anamwendea kadhi dhalimu, kule kumwendea daima kule ndiko ambako kunafanya Mungu baadaye atokee mbele ya ile shida yako. Kwa hiyo ninachoongea hapa ni kwamba unaweza ukawa unaomba kile kile kwamba Mungu safisha akili yangu. Unaweza ukawa unaomba kile kile kwamba Mungu naomba unisaidie eneo fulani, ila ukawa unahitajika kurudia rudia mara nyingi kile kile neno lile kwamba Mungu safisha akili, Bwana safisha akili, safisha akili. Neno lile lile safisha akili unaweza ukalirudia hata mara 1000 na halina madhara yote. Katika moja kati ya kitu ambacho shetani asikwambie kwenye maombi ni kwamba kwa nini unarudia maneno. Kwanza hiyo nimeongea jambo la kwanza kwamba maombi ni kuhitaji msaada, na unapohitaji msaada unaweza ukaongea neno lile lile. Zaidi ya hayo, hata kuna mazingira huwa tunapata hatari, labda moto unawaka, nyumba inawaka moto, unaona? Yaani moto unawaka kwenye nyumba. Unapopiga yowe, mlete. Unapopiga ile yowe, ile yowe haubadilishagi maneno. Mlete, mlete, mlete. Au unasema jamani moto, moto jamani moto, moto jamani unawaka. Yaani maneno hauyabadilishi. Unajaribu kueleza shida iliyotokea kwa maneno yale yale, yani maneno yale yale, jamani, jamani naunguliwa vitu, naunguliwa vitu jamani, naunguliwa vitu jamani, naunguliwa vitu jamani. Ni unajaribu kueleza shida iliyotokea kwa maneno yale yale, kuyarudia rudia. Na ni ukweli ndani ya moyo wako huo unajua kwa hatari hii maneno haya nikiyarudia mara nyingi, maneno haya watu wataelewa. Ndivyo yalivyo maombi, ndivyo yalivyo maombi. Lakini jambo la pili, maombi sio mpangilio wa maneno. Maombi sio mpangilio wa maneno. Takatifu wa kweli uketie mahali pa juu palipotukuka. Amna, maombi sio haya. Nakwambia my dear, kama uamini, hebu fanya majaribio haya, fanya majaribio. Fanya majaribio haya. Maombi kama ulikuwa unaomba hayo maombi ya mtakatifu wa kweli uketie mahali pa juu palipotukuka, Bwana wa majeshi, kamanda wa vita. Sio vibaya kuomba maneno kama hayo, lakini maneno kama hayo yakikatika au maneno kama hayo yakiisha, wewe endelea tu kuita Yesu na kuhitaji. Yaani yakiisha kabisa, my dear, maombi sio mpangilio wa maneno. Maombi kwanza, ukiwepo tu mahali pa maombi, ukiwepo mahali pa maombi ambapo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mahali hapa pameandikwa kwamba Mungu ataliketisha jina lake. Ukiwepo tu hapo kwanza, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 Mstari wa tuanzie 29. Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukisema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Hapa palipoandikiwa hivi ni mahali ambapo ni mahali pa ibada, hema ya Bwana. Mara ya kwanza hema ya Bwana au nyumba ya Bwana imejengwa, Sulemani aliomba maombi haya kwamba hapa ndipo Mungu aliposema utaliketisha jina lako. Ndio maana nakwambia kama kanisa liko jirani, usiombee nyumbani. Hata kama hilo kanisa usali wewe. Wewe labda ni unapenda falsafa za kikosi, kuna kanisa ili mradi inaitwa kanisa. Labda tu kama kukiwa kuna mavikao vikao ya mama vijana nini, na kukiwa kuna namna nyingi ambazo mara sijui mlango unafungwa, basi hapo ndio utatakiwa ukatafute hata kichaka, ukatafute hata kichaka uwe unamuita Mungu hapo, ukatafute kichaka. Chanzo cha babu zetu wa imani kuwa wanaenda milimani ni matumizi mabaya ya hekalu, matumizi mabaya ya sinagogi. Sinagogi liligeuzwa mahali pa biashara, ndio maana walikuwa wanaenda milimani. Ndio maana Yesu alipokuja alisema kwamba iliandikwa, nyumba ya babangu itakuwa ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi. Lakini uelewa huu hauko kwenye kila kanisa. Uelewa huu hauko kwenye kila kanisa, na ndio maana mahali pengine hiyo nyumba ya babangu ambayo ni nyumba ya sala inatumika kwa sherehe, inatumika kama ukumbi wa sherehe, inatumika kama nyumba ya michango, kwa sababu michango sio dhambi, lakini inapokuwa inazidi sana, tunaona unakuta harambee zinachukua muda mrefu kuliko muda wa neno au maombi. Hapo unaanza kupata shaka kwamba hivi ni kweli ni nyumba ya sala au la. Unaanza kuwa unapata shaka. Lakini ninachongea hapa ni kitu gani? Ni kwamba hapa palipozungumziwa hivi ni kanisani. Kijumla, kama huko maeneo ambayo kanisa liko jirani, basi jitahidi weka hata hema ya maombi. Kama ni nyumbani kwako, kwa nje kuna kiwanja, weka hema, weka hata mahali pa maturubai. Yaani alimadamu hapo mahali pawe ni pakutaja jina la Mungu tu, pawe ni mahali ambapo unataja jina la Mungu. Maidia anakuhakikishia hapo patakuwa ni mahali ambapo kwanza, ndio maana nilikuwa naongea hapo kwanza, maombi ni kuwepo pale mahali pa maombi. Ukiwepo tu pale mahali pa maombi, ile nayo ni ibada. Kuwepo mahali pa ibada pale au mahali pa maombi, ile nayo ni ibada. Ni ibada. Kuwepo tu pale kwanza, moja hiyo ni ibada. Lakini pili ni kuwa unatoa pumzi, pumzi, pumzi. Kuwa unatoa pumzi inayoonyesha una haja. Kuwa unatoa pumzi inayoonyesha una haja. Ndo maombi yale. Kuwa unatoa pumzi inayoonyesha una haja. Kwa hiyo wakati mwingine maombi sio ule mpangilio wa maneno, uketie mahali pasiri pako, uliye juu, uliyetukuka, Bwana wa majeshi, msaada wa kweli. Wakati mwingine maombi ni hata kule kusema Bwana, yani unaongea hata maneno Bwana nakuhitaji Jehova, yani maneno ambayo hayana mpangilio maalum kiasi kwamba mwingine akikuona anaweza kadhani kwamba umerukwa na akili, lakini kumbe akili zimo vizuri tu. Maombi ni kule kutumia nguvu, nguvu unayoitumia, nguvu, jitihada. Kukuta umetoka mahali pa maombi, mwili umechoka, jitihada, nguvu unayoitumia kwenye maombi inadhihirisha kwamba kweli ndani unahitaji msaada. Katika Marko 12 mstari wa 32, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote, kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Nimekwambia hapa imeandikwa kumpenda kwa moyo wote, kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote, nguvu. Yani kwenye maombi kikubwa we ni utumie nguvu, tumia nguvu kuita. Yani kile unachoita ni mradi tu uite Mungu au uite Yesu. Wewe akili yako tu ikiwa inakwambia hii inaita mamlaka inaweza kunisaidia. Yaani hata kama ukiwa masaa mawili yote wewe unasema tu Bwana, Bwana, au unaita tu Yesu. Yaani nakwambia kama tu unatumia nguvu, utatoka pale utakuta mwili Umeachia, kuna vitu vimeachia. Tumia tu nguvu, utakuta kuna vitu vimeachia kwenye mwili ukitumia tu nguvu kuita. Hata kama yale unayoita hayaeleweki, yale unayoita yale, hata kama hayaeleweki. Na ndio maana kiujumla sisi tunafahamu kwamba wengi wa wanaosema siku hizi makanisani wananena kwa lugha, wanaosema wananena kwa lugha wengi makanisani, sio kwamba wananena kwa lugha, ile ni lugha tu ambayo wanajifanyisha. Shendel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 e ribo ta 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 ta, yani sio kwamba kweli wananena kwa lugha. Ndio maana kuna wengine unakuta yeye ana test mic tu, ana test mic 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2, alafu hapo hapo anaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo sema hapana Mungu, hapana, roho ashukagi kwa staili hiyo, unaanza kunena kwa lugha. Na zaidi ya hayo, katika kitabu cha Matendo ile waliongea lugha nyingine, yani tufanye kama wewe ni Mtanzania unaongea Kichina na hujawahi kusomea Kichina, ndo wenzetu walinena kwa lugha kwa staili hiyo. Lakini anyway, tuachane na hayo. Kiujumla kule kunena kwa lugha si tunajua wengi ni maigizo, unaona, ila ile lugha haieleweki kiujumla, ile lugha haieleweki, na wakati mwingine watu huwa wanajaribu hata kunena kwa lugha, wanaongea hata matusi au wanaongea hata lugha za kikwao ili waonekane wananena kwa lugha. Tuachane na hayo sasa. Kiujumla sio dhambi kuomba vile. Kiujumla sio dhambi kwa sababu ile ni njia ambayo mtu anaweza akaitumia ili mawazo yake yasiwaze vitu vingine, amuelekee Mungu. Na unaweza kusema sasa, kama sasa anaomba maneno ambayo hayaeleweki, inakuwaje hiyo? Sio kwamba ni dhambi, sio dhambi, sio dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe anachoangalia kwanza ni moyo wa wewe kuwepo mahali pa maombi, pili ni kutumia nguvu kuomba. Yaani yale unayoomba yenyewe yale Mungu ni kweli anasikia, lakini anachoangalia kwanza ni moyo, kwamba umeacha kazi zako umekuwepo mahali pa maombi. Mbili, utumie nguvu kuomba. Mpangilio wa maneno, maidia, mpangilio wa maneno, hicho sio moja kati ya kitu ambacho Mungu anakiangalia. Yaani Mungu anaangalia moyo wako, moyo wako unaomtaka, shauku ya moyo inayomtaka. Sasa sio shauku ya moyo inayomtaka ambayo ikifika mahali pa maombi inakuwa inasinzia tu. Hiyo shauku ya moyo inayomtaka inakuwa inatoka nje, inatokea nje, lakini nje wakati mwingine maneno yanaweza asipangike. Kwa ile shauku ya moyoni sasa inapokuja huku nje, wakati mwingine ndio inaita tu Yesu nakuhitaji Bwana. Yaani inakuwa inaomba maombi ya maneno ambayo hayana mpangilio maalum, lakini yanaonyesha tu huyu mtu ana haja. Nikusomee katika Samueli wa kwanza, katika Samueli wa kwanza 1 mstari wa 13, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake. Alikuwa akinena moyoni mwake. Midomo yake tu ilionekana kama anena, yani anachonena hakijulikani, ila ndani ya moyo anaugua. Midomo yake tu. Na ndio maana sio nyakati zote utaomba kwa sauti kubwa. Ziko nyakati utaomba kwa nguvu kubwa afu kwa sauti ndogo, hasa kama uko kwenye mazingira. Najua kuna watu wanatufuatilia wako nchi za Uarabuni, zile ni nchi za Waislamu, lakini zaidi ya hayo, hata kama wabosi wao wanaweza wakaruhusu kufanya ibada, wanaweza kuwa wanafanya ibada wakati ambao ni usiku, na wakati ule wa usiku basi unakuwa ni wakati ambao hawapendi kupigiwa kelele. Unaweza ukaomba kwa nguvu, lakini sio kwa sauti kubwa. Jehova Mungu kweli, Jehova Mungu kweli, Mungu kweli, Mungu kweli, Mungu kweli, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Yaani hapo sio sauti kubwa, ila ni nguvu. Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji Mungu uliye kweli, uliye kweli, uliye kweli, Jehova, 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 badili akili yangu. Yaani hapo hautoi sauti kubwa, unatoa nguvu, nguvu. Ndio maana nimekwambia maombi, ile shauku inayokuwa ndani ya moyo, ile shauku inayokuwa ndani ya moyo inatokea nje kwa vile unavyofanya, yaani vile unavyotaja Mungu kweli, Mungu kweli. Yaani unaonyesha kuna namna huyu Mungu unamwamini, kuna namna huyu Mungu naamini yeye ndio kimbilio, ndio msaada, ndio ngome, ndio maisha, ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Sasa Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Haikuwa inasikika sauti hapa, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitiza kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Kule kuugua moyoni, na ndio maana kuna watu maombi wanapokuwa wanaomba na wanaugua moyoni. Kuugua, kwa nini kuugua huo kunaingia? Kuugua ni huo kunaingia kwa sababu ya wewe kujionea huruma mwenyewe kwamba Mungu, kwa nini bado niko hapa? Kwa nini bado niko hatua hii? Kwa nini bado Mungu sipige hatua? Kwa nini bado Mungu bado dhambi inanisumbua? Kwa nini bado Mungu akili yangu haijabadilika? Kunaingia kuugua moyoni. Kule kuugua moyoni kunaweza kukufanya uanze kudondosha machozi hata kama sauti yako haisikiki. Yale nayo ni maombi, yani maombi hiyo ni level ya kujiungamanisha na Mungu mwenyewe, kumimina moyo. Tunasema kumimina moyo, level ya kujiungamanisha na Mungu, level ambayo hata sauti yako isiposikika, ila moyo wako unamimina, unaweza kujikuta machozi yanakudondoka, umejaa uchungu moyoni, unaugua kumhitaji Mungu. Sasa hiyo ni level nyingine kidogo ambayo hata wewe unayeanza unaweza ukafikia level hiyo kulingana na uchungu ulioko moyoni mwako wa kumhitaji Mungu na haja na kiu ulionayo moyoni mwako. Lakini hata kama ukiwa hujafikia level hiyo, basi hapa mwanzoni wewe usiangalie mpangilio wa maneno. Usiangalie watu wanakuambia kwamba ndo anaomba nini, usiangalie. Yaani maombi hata ukiwa unaita tu yaani wewe nenda unaita hivyo saa nzima, masaa mawili, my dear, hiyo nguvu unayotumia kupaza sauti, hiyo nguvu nakuhakikishia haitakuwa bure. Kule kupaza sauti kunaonyesha anahitaji msaada. Hiyo nguvu unayotumia kupaza sauti haitakuwa bure, kunaonyesha hiyo ni lugha kabisa kwamba unahitaji msaada. Hapa nataka nikuondolee kile ambacho nasema sijui nitakuwa naomba nini masaa yote. Nataka nikuondolee hicho. Yaani hicho nataka kiondoke kabisa kichwani mwako, kiondoke. Kiondoke kabisa, kiondoke. Usio unawaza nitakuwa naomba nini. Sikia katika Luka 18 ile ile, narudi tena kwenye Luka 18 mstari wa 9. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Alijipigapiga kifua. Kujipigapiga kifua ni kufanya kitu kinachokuumiza. Kwa mfano unavyoita sauti kwa nguvu, ile sauti unakuwa unaumia. Bwana, nakuhitaji Bwana. Ile sauti unakuwa unaumia. Kuna wakati koo linaumia, unakuta unatoka pale sauti na kuaruza. Kwa hiyo kujipigapiga kifua ni kufanya kitu kinachokuumiza. Kinachokuumiza. Kujipigapiga kifua haina maana kweli kwamba ujipigepiga. Unapojipigapiga kifua hivi unaumia. Ni kufanya kitu kinachokuumiza, yani kuingia kwenye namna fulani ya kuumia. Unaona, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, hata kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwedhae atadhiriwa, naye ajidhirie atakwedhwa. Kujidhiri ni kufanyeje? Kujidhiri ni kufanyeje? Mwimba tenzi katika tenzi namba 58, Mwamba wenye imara, anasema mwamba wenye Imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyo toka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Twende beti wa pili. Kwa kazi zote pia Bwana sitimizi sheria, nijapo fanya bidii nikili yana kudhi hayai makosa Bwana iwe wa kuokoa. Sasa kiujumla, huwa namtafakari sana mwimba tenzi kwamba Yesu ni mwamba wenye imara, mwamba wenye imara ambao yeye ameamua kujificha, lakini kwa kazi zote anazofanya, kazi zote pia anazofanya, kwa kazi zote pia hatimizi sheria, yani kwa kazi zote anazofanya hawezi kufikia level na kiwango ambacho Mungu anataka. Unaona, kwa juhudi na jitihada yote anayofanya, anasema nijapofanya bidii nikilia na kudhii, yani nikilia na kuugua. Kujidhiri ni kuugua, yani kujiona we ni wahovyo, kujiona we ni wahovyo. Na kiujumla wanadamu si wote ni wahovyo sana tukilinganishwa na Mungu. Hakuna cha we ni askofu, we ni nabii, we ni nani, si ni wahovyo sana. Ni wahovyo sana tukipimwa kwenye kiwango cha level na frequency za Mungu, ni wahovyo. Kwa hiyo hakuna mtu pamoja na kuishi maisha ya usafi, kutenda mema, kuwa na upako, kutoa pepo, hakuna mtu ambaye amefika kwenye level na frequency za Mungu. Ndio maana anasema nijapofanya bidii nikilia na kudhii, nijapofanya bidii katika mengi, nijapojaribu kwenda kupoza wagonjwa, nijapojaribu kwenda, yani nijapofanya bidii katika mambo mengi, nikilia na kudhii na kuugua, nikilia na kujidhiri, kujishusha, kuomba maombi ambayo nalia machozi, najidhiri, lakini bado hayaishi makosa, hauishi udhaifu. Ndiwe wa kuokoa, ndiwe uwezaye kunileta kwenye frequency na level zako. Nachotaka nikwambie hapa, mtu wa Mungu, usiangalie mpangilio wa maneno. Mpangilio wa maneno ni shetani tu anakuambia unarudia maneno. Shetani tu anakuambia unarudia maneno, mbona unaongea yale yale ambayo umeshaomba? Hapana, Mungu haangalii hayo. Mungu kwanza anaangalia moyo wako kuacha mambo mengine kuwepo mahali pa ibada. Mungu pili anaangalia nguvu unayotumia kutaja yale maneno, bila kujalisha unataja nini, yani ili mradi tu yasiyo matusi. Unajua maombi mengi hata ukiwa unaomba vibaya Mungu anasikia. Maombi mengi, kuna wakati mtu anaweza kawa anaomba vibaya. Kuomba vibaya ni kufanyaje? Kapitia kitabu cha Mchungaji Mbarikiwa, bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Utajua kuomba vibaya ni kufanyaje. Lakini sasa sina muda wa kueleza kuomba vibaya ni kufanyaje na maombi gani ambayo Mungu huwa hajibu. Muda hutanitosha. Nachotaka niseme ni kwamba cha kwanza, tumia nguvu kwenye kuomba. Pili, usiangalie mpangilio wa maneno. Shetani asikwambie unarudia maneno. Yaani asikwambie kabisa, asikwambie, asitokee shetani yoyote. Nimeona kuna watu wanapata shida. Masaa mawili nitakuwa naomba. Amna, we bwabwaja tu, bwabwaja tu, bwabwaja. Bwana, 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 Bwana. Yaani bwabwaja tu, usiangalie hata shetani anakuambia. Unajua kuna wakati kama unaomba mahali unapoomba pana vioo, kama ni madirisha na vioo, basi kuna wakati shetani anakuongelesha anakuambia, unaona, angalia ile sura yako unavyokuwa libaya, unavyoita Bwana, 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 angalia ile sura yako unavyokuwa libaya. Unamwambia hey, hata kama sura yangu inakuwa mbaya, shida yangu sio sura iwe nzuri, shida yangu ni kufanya hiki kinachofanya ning'ae, kinachofanya nipendeze, kinachofanya ninawiri. Sura yangu hata ikiharibika hapa sio shida. Unajua wakati mwingine Wakati mwingine hizi sura sasa, shetani anakuambia ona sura yako inavyokuwa libaya. Unamuuliza shetani, wewe unataka iwe nzuri ili iwaje? Unataka iwe nzuri ili kama mimi ni kijana mabinti wanitamani au unataka iwe nzuri ili iwaje? Yaani ili iwaje sasa hii? Ili iwaje iwe nzuri? Kama wewe ni binti, ona sura yako inavyokuwa libaya. Ona unavyoomba hadi makamasi yanatoka. Ona ambavyo watu wanakuona kama vile litoto, makamasi yanakutoka. Yanitoke. Yanitoke, kwani wewe ulitaka, yaani unamjibu shetani sasa, kwani wewe ulitaka makamasi yasinitoke ili iwaje? Mimi nilikuja kutafuta kupendeza hapa, kwa sababu maombi mengi kiujumla na kupendeza pendeza haviendani. Kama ni kupendeza basi ni kule kupendeza kwa mng'ao na mvuto unaotokana na maombi mengi. Maombi mengi haviendani na kupendeza pendeza. Kama umedhamiria tu kuwa na maombi mengi, basi unaweza ukajikuta jasho, kamasi zinakutoka hapo, mate yanakutoka, natoka udenda mithili ya kichaa. Ni kujidhiri